Tafiti zinaonyesha wanawake wanaongoza kuwa na wivu wakipenda sana kuzidi wanaume, na usiombe ukutane na mwanamke kivuruge. We ogopa, ni hatari. Endapo mwanamke akampenda sana mwanaume, huwa na uwezo wa kufanya jambo lolote ili kumfanya mpenzi wake amfurahie. Wanawake ndio viumbe pekee wanaweza kulinda mapenzi. Atatafuta kila namna, kila mbinu ili kupambana na adui yake anayetaka kuvuruga mapenzi yao. Na ukionyesha unapuuza upendo wake kwako, atafanya juu na chini ili kuhakikisha unampenda. Hiyo ndo siri usiyojua ya wanawake. Yo. Na mwanamke huwa na wivu mkali sana endapo akigundua kuwa kuna mwanamke mwingine unampenda kuzidi yeye, ama unamsifia mwanamke mwingine kuzidi yeye. Kuna ambao wanaweza kukununia mwaka mzima, kuna wenye hasira zao timbwile la shangedere, hawa ni noma. Kuna wanaolia muda wote na kujihisi wamekukosea, hawa ni wapole sana, wivu ukiwasumbua. Wengine hawajui kukuvumilia, wivu kidogo tu anaaga anaenda kwao, ama utasikia tuachane, sitaki stress. Sifa zao zingine unazijua za mpenzi wako akiwa na wivu, ni engo gani au ni jambo gani huwa analifanya. Ila leo kama Funguka na Mimi TV, Funguka na Mimi, Mr. Funguka, nimeona isiwe kesi kufunguka na wewe mwanaume kuhusiana na wanawake. Wanawake ni viumbe vinavyoongoza kuwa na wivu, na farzia hiyo inatupeleka mpaka kwa wanyama wenye jinsia ya kike. Hii ni Funguka na Mimi TV. Umependezwa na video? Like. Ukuziona video nyingi zaidi, subscribe channel yetu ya YouTube Funguka na Mimi TV. Yeah, the one and only Mr. Funguka. God Liz and Lodrick wa Funguka na Mimi TV.